Sakata la bandari limekuwa tishio, kila mtu anaongea lake, wananchi nao kutetea. Unajua sakata la bandari ya Dar es Salaam kila kukicha ni malalamiko. Sasa Mheshimiwa Lusinde alisema Mbowe achague maneno ya kuzungumza. Kufuatia mjadala kuhusiana na kuuzwa kwa bandari ya Dar es Salaam ambao umezua taharuki katika maeneo mengi hapa nchini, Watanzania wametakiwa kutoamini wachochezi wanaozungumzia jambo hilo kwa taswira ya upotoshaji. Wito huo umetolewa na mbunge wa jimbo la Mtera Mheshimiwa Livingstone Lusinde, ambayo ilikuwa ni Juni 2023, mara baada ya kuahirishwa kwa shughuli za bunge na kutumia nafasi hiyo kuzungumza na vyombo vya habari, ambapo amewataka wale wote wanaozungumzia jambo hilo kuacha mara moja, kwani wanawapotosha wananchi kwa mambo ambayo hayapo. Mbunge huyo amesema kufuatia wanasiasa na wachambuzi hao kutumia lugha za kibaguzi katika kupinga baadhi ya mambo yanayofanywa na serikali bila kuchukua tahadhari, taifa linaweza kuingia kwenye migogoro. Kufuatia hilo, akamuibua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwamba ubaguzi aliyoufanya sio sahihi. Uamuzi huu wa serikali unapingwa na wafanyabiashara ambao wamekuwa wakinufaika. Kuna wafanyabiashara ambao wamekuwa wakinufaika na utendaji mbovu wa bandari. Mbowe asitake kutuaminisha kwamba hao wafanyabiashara wamemuona, ndiyo maana anataka kutetea. Tunafahamu kuna watu ambao wamekwepa kodi bandarini. Sasa hii kampuni ya DP World ina uwezo mkubwa wa kubadili mifumo kiasi ambacho mkwepa kodi yeyote watamuona. Mheshimiwa Lusinde amewashauri wanasiasa na wachambuzi kuacha kutumia lugha za kibaguzi katika kupinga baadhi ya mambo yanayofanywa na serikali, kwani bila kuchukua tahadhari taifa linaweza ingia kwenye migogoro. Mbowe achague maneno ya kuzungumza. Kitendo cha kumsema rais kwamba anatoka upande wa muungano na waziri anatoka upande wa muungano ni kitendo cha hovyo ambacho hatuwezi kukifumbia macho, kwa sababu kinakwenda kuzalisha ubaguzi ambao hatukuwa nao siku zote, amesema Mheshimiwa Lusinde. Nachokuomba usisahau kusubscribe chaneli yetu ya NUHU Online TV kwa taarifa mbalimbali utazipata. Usisahau kulike na kushare. Comment hapo chini nasi tutakujibu. Maoni yako ni muhimu kwetu kutambua taifa letu linaelekea wapi. Asante na endelea kufuatilia chaneli yetu. Kwa heri.